Kwenye hizi supported features, so far zote zipo na zinaweza zikawa accessed via RESTful API. So ninachukua a layman's guess ambao wote tuna a bit of ideas kuhusiana na how APIs works. So moja kwa moja kuna hiyo customer to business. So customer to business ni transaction ambayo is a standard transaction between a customer and a business. Moja kwa moja, kwa mfano una duka ambayo ndo business, alafu kuna mteja anataka kununua kitu, then mteja ambaye ndo customer atafanya transaction kwenda kwa hiyo business. So hii ni iko supported na usually M-PESA ina initiate kwa kikawaida hizi kwenye M-PESA payment gateway inakuwa initiated kwa kutumia USSD push messages, lakini sasa hivi inaweza ikawa accessed via the API. Inayofuatiwa ni business to business ambayo one business can transact to another business, whether ni stock purchases au ni bill payment au service payment fulani. So hii ni business to business. Alafu tunao business to customer, whereby a business ina transact some amount of funds to a customer. Kwa hiyo kwa mfano a salary payment, sasa hivi it's way easier, a business can send salaries kwa employees ambao ndo customers. Alafu tuna payment reversal. So the payment reversal ni API ambayo inakuwa ina reverse a payment ambayo a transaction ambayo inaendelea. Kwa hiyo due to some reason ikitokea kwamba the transaction inahitaji kuwa reversed, kuna interface kwa ajili ya hiyo hapo. And then tuna query transaction status. So query transaction status inatumika kuangalia status ya transaction imefikiaje. Kwa hiyo transaction zina stage tofauti tofauti, na kwa hiyo katika unaweza ukacheki transaction fulani imefikiwa stage gani. Alafu tuna direct debit creation and payments. Sijui kama wengi wapo kwenye issues za finance, lakini hii kwa lugha rahisi naweza nikaisema ni kama subscription based operation whereby a business inaweza ikawa na mandate ya kucharge au kuchukua pesa kutoka kwenye akaunti ya mtu on a certain frequency. Mfano biashara unaweza ukasubscribe kwenye customer anaweza akafanya subscription kwenye service fulani, alafu account yake inakuwa billed at a certain frequency. Sasa kwa hiyo organization inabidi ichukue mandate, ichukue kibali kutoka kwa account ya mtu at once, mara moja tu, and then baada ya hapo inaweza ikaanza kutoa pesa. Kwa hiyo ina step mbili. Moja ya kwanza ni kufanya creation ya hii direct debit, whereby ndo business itaomba mandate ya kuchukua pesa kutoka kwenye account ya mtu, and then baada ya hapo kuna direct debit payment. Ni pale ambako business itakuwa inafanya sasa, ina request zile payment zifanyike kutoka kwenye account ya mtu. Sasa so far hizo ndo supported features kwenye hii platform. Last but not least, hizi ni I can say it's a start. Kuna features ambazo zipo kwenye platform zingine lakini hazipo kwenye hii Open API. For instance, kuna issue kama account balance, checking of account balance kwa sasa hivi haipo, lakini it's a feature request na we are hoping in the future inaweza ikawepo. Pia kuna features kama hizo ambazo so far bado hazijawa supported, lakini we are hoping in the future Zitakuwepo. So in brief, hizi ndo features ambazo zinakuwa supported. Sasa hizi features zinakuwa supported in two ways. Like I said in the beginning kwamba kuna ina interface inatumia RESTful API. Sasa hii RESTful API pia ina two ways. Ya kwanza ni synchronous na ya pili ni asynchronous request. Synchronous basically kwa lugha rahisi tu ni unapokuwa unafanya interface, unakuwa unafanya transaction and then unasubiria majibu. Kwa mfano, unatuma pesa and then unasubiria majibu ya hiyo transaction, je, imefanikiwa au la. Asynchronous request ni request ambazo unakuwa unafanya transaction lakini hauhitaji majibu papo hapo, unaweza ukasubiria. Kwa mfano, kwenye application ambazo zinafanya transaction nyingi kwa wakati mmoja, huhitaji kupata majibu ya kila transaction at that moment. Kwa hiyo utatuma transaction nyingi, alafu system itakapomaliza hizo transaction itakujulisha kwamba transaction fulani imefanikiwa na transaction fulani haijafanikiwa. Na vile vile wewe mwenyewe unaweza ukafanya query transaction ya kucheki hiyo transaction inaendeleaje. So in brief, that's the features ambazo ziko supported. Yes, can you take a break kidogo hapo na kuendelea?
Okay, Alpha, nakushukuru sana kwa maelezo mazuri kabisa, na naamini wajumbe watakuwepo wana maswali kadhaa ya mambo ambayo umekuwa ukiyazungumza, lakini kimsingi pia tulifanya majadiliano kidogo na ndugu zetu wawili watatu kuona kama hii hapa Open API, kwa sababu imetoka na iko open kwa kila mtu, kila mtu angependa kufanya kitu fulani kuhakikisha anachangia, so tukasema itakuwa vizuri kama ikitengenezwa repository moja ambayo kila developer anaweza akachangia na watu wengine ambao wako interested kwenye hilo eneo pia wanaweza akachangia in terms of documentation na kuhakikisha au kushare features ambazo zinaweza zikaongezwa. Kwa hiyo initiative ilikuwa imefanyika na tukawa tumepata mawazo kidogo, na kuna repository ambayo imetengenezwa inaitwa OpenPesa. Kwa hiyo hiyo ndo itakuwa ni kama vile cross platform kwa sisi kwamba huenda labda na Tigo watatoa API yao, huenda labda na Airtel watatoa API zao. So tutakuwa tuna repository moja ambayo itakuwepo ni ya kwetu wote sisi, let's say labda hapa sisi wa Tanzania, I mean, kama vile open source project ambayo kila mtu anaweza aka contribute kuliko kila mtu atengeneze repository yake ambayo itakuwa ina tatua jambo moja, lakini kama tutalifanya wote kwa umoja wetu, ina maana hilo jambo litakuwa ni zuri zaidi. So hiyo initiative ilikuwa imefanyika na hapa pembeni kwenye, so hii ndo repository ambayo imeanzishwa kwa ajili ya project hii ya OpenPesa. Na hii OpenPesa hapa ni kama organization ambayo imetengenezwa kurepresent hizi zote, na lengo la mwanzoni pia ilikuwa ni kuhakikisha kwamba we cut across kwenye language mbalimbali. Kwa mfano hapa unaweza kuona PHP pamoja na JavaScript. Kwa hiyo tumefikiria zaidi kuongeza hadi .NET, utaweza kuona hapo Ruby, Laravel specific pia na Java. Kwa hiyo tumesema kama hizi zote zitakuwepo sehemu moja na watu wetu wanaweza wakazifanyia kazi kwenye hizi kuhakikisha kwamba tunapata solution ambayo inakuwepo ni ya kwetu sote.